TABIA YA MTU ANAYEWEZA KUTENDEWA JAMBO NA MUNGU. Yaani kuna jambo Mungu anaweza kukutendea wewe. Kuna miujiza Mungu anaweza kuifanya kwako. Kuna mipenyo Mungu anaweza akaiachilia kwako. Haleluya. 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 Lakini anaiachilia kwa mfumo upi? Lazima huyo mtu anayetendewa, kuna aina ya tabia na mwenendo wa huyo mtu. Mungu hawezi kufanya tu, kuna uhusika wako. Kuna uhusika wako. Ili afanye, kuna uhusika wako. Iko tabia ambayo unatakiwa uwe nayo, na hii wala hauhitaji kufanya mchezo, lazima ufanye hivyo ukitaka Mungu akutoke, ukitaka Mungu akupeleke. Na tunao mwaka Mungu ametupa. Sasa ukitaka Mungu akupeleke, ukitaka Mungu akufanyie mambo, akushukie wewe, uyaone mambo yakitokea kutoka kwa Mungu kwenye maisha yako. Yeye Mungu hufanya kazi kwenye maisha ya watu kupitia neno lake. Neno lake hufanya kazi, huponya, hubariki, hufungua milango, huwezesha, huinua kupitia neno lake, hustawisha kupitia neno lake. Kwa hiyo mkao wako wewe sasa, wakati ambao neno la Bwana linaachiliwa, mkao wako, tabia yako, mwenendo wako, namna unavyo behave ndiyo inayoamua utendaji wa hilo neno uweze kukufaa kwa kiasi gani. Mkao wako, tabia yako, wakati Mungu analiachilia hilo neno la imani kwako. Kwa sababu sikiliza, anasema hulituma neno. Hufanya nini? Hulituma neno. Hata kwa habari ya mwaka huu atalituma neno, amelituma neno, na kwa neno Mungu atakuhudumia, kwa neno Mungu atakuponya, kwa neno Mungu atakutokea, kwa neno yatawezekana mambo katika maisha yako, kwa neno. Mshangilie Bwana, sema kwa neno, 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 neno la imani, kwa neno, neno la unabii, kwa neno, neno la imani. Sasa unakaaje wakati Mungu anasema na wewe? Unasikiaje wakati Mungu anasema na wewe? Unapokeaje wakati Mungu anasema na wewe? Mkao wako ukoje wakati Mungu anasema na wewe? Ndiyo itakayoamua utendewe kiasi gani. Ndiyo itakayoamua wewe utendewe kiasi gani. TABIA YA MTU ANAYETENDEWA MAMBO NA MUNGU, haleluya, ndiyo itakayoamua utendewe kiasi gani. Hebu muulize jirani yako, kwenye ibada unakaaje kaje? Naomba mtazame, mwambie kwenye ibada unakaaje kaje? Unakaaje kaje wakati wa neno la unabii linapoletwa, neno la imani linapoletwa, unakaa kwa staili gani? Masikio yako yakoje? Kichwa chako kikoje? Macho yako yakoje? Sikio lako likoje wakati Mungu anaongea na wewe? Moyo wako ukoje? VRT, haleluya. Moyo wako ukoje wakati Bwana anaongea?
Na wewe lile neno lake, kwa sababu ni ndani ya neno lake utapona, ni ndani ya neno lake utafunguka, ni ndani ya neno lake utabarikiwa, ni ndani ya neno lake utajengwa, ni ndani ya neno lake utahakikishiwa uzima. Sasa unakaaje? Tabia yako ikoje wakati Mungu anaongea na wewe? Discipline yako ikoje? Je, unamsikia kimazoea? Kwa sababu kuna hatari ya kuja ibadani kimazoea pia. Kuna hatari ya kukaa kwenye ibada kimazoea. Unakaa kwenye ibada kimazoea, unakaa kwenye ibada kimazoea, unasikiliza neno kimazoea. Sikiliza, haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mkao unatakiwa kuutengeneza wakati Mungu anaongea na wewe. Kuna sikio unatakiwa kulitengeneza, haleluya, wakati Mungu anaongea na wewe, kwa sababu ni ndani ya hilo neno kila unachotaka kinajengwa. Ni ndani ya hilo neno kila unachotaka hufanyika. Hebu kitabu kile cha Mathayo. Tasoma kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo na kitabu cha Warumi. Lakini hebu twende tusome pale Luka. Luka sura ya kwanza. Aina ya tabia ambazo mtu anaweza kapokea kutoka kwa Bwana. Lazima uvae uhusika. Sikiliza, lazima uvae nini? Uhusika. Kuna mambo unatakiwa kuyafanya wakati Bwana anaongea na wewe, wakati Mungu anaongea na wewe, wakati ambapo unasikia neno lake. Luka sura ya kwanza 37 anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Unaona hapa ziko pande mbili. Unaona ujumbe kutoka kwa Bwana, halafu unaona mpokeaji wa lile neno. Unamwona hapo, unaona neno kutoka kwa Bwana, halafu unaona muhusika ambaye lile neno limetumwa kwake, namna anavyojibu. Angalia hapo, angalia tabia ya muhusika, angalia anavyosikiliza. Then look the way she's responding. Nataka kusema hivi, utatendewa kiasi gani na Mungu inategemea unavyovaa uhusika wakati Mungu anaongea na wewe. Wakati Mungu anaongea na wewe unakaaje? Tabia yako ikoje? Mtazamo wako ukoje? Masikio yako hivi yanafanya kazi? Yanafanya kazi masikio? Yanaelewa? Yanaelewa. Moyo wako umeachiliwa, umemwagika kwa asilimia ngapi? 1%, 2%, 3%, 10%, nusu. Wakati Mungu anaongea na wewe. Sasa unaona hapa mama, unasikia? Angalieni wanawake, huyu ni mwanamke mwenzenu, anapewa neno kutoka kwa Bwana. Kuna jambo Mungu anataka kufanya ndani yake. Kuna jambo Mungu anataka kulipitisha kwenye maisha yake. Kuna baraka Mungu anataka kuiachilia kwenye maisha yake. Nasikiliza, sio baraka ya kawaida. Hii ni baraka ambayo ikitokea kwa huyu mwanamke, dunia nzima, vizazi na vizazi watalitaja jina lake. Historia yake itakuwa inatajwa. Ni jambo kubwa. Sasa Mungu anataka kuliachilia jambo hilo. What type of behavior? Ndio tunachoongea hapa. Na wengi mnakuja ibadani, na wengi mna Biblia. Unakujaje ibadani? Unakuja tu ili kwamba ni kawaida, eh? Au unajua sasa sitaeleweka nisipoenda. Unajua sasa wazee wenzangu hawatanielewa, ngoja tu nijikongoje kongoje. Angalia hapa, neno linaachiliwa, wa muhusika analisikiliza, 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 halafu unaona majibu yake. Unaona majibu alivyovaa husika. Anasema mimi ni mjakazi wa Bwana, hilo neno lililoachiliwa na liwe kwangu sawasawa na lilivyotumwa, itokee hivyo hivyo. Maana yake anasema nakubaliana nalo, ninaliamini, ninalipokea na ninayaona matokeo. Anavaa husika. We unakaaje kwenye ibada? Mkao wako kwenye ibada ukoje? Ukoje kwenye ibada? Unakaaje kwenye ibada mama? Unakaaje kwenye ibada wakati Biblia inafunguliwa? Wakati unaambiwa hebu fungua hilo andiko, anza kusoma, unalionaje? Unaona kama ni hadithi za Abunuwasi? Unaona kama ni stories zisizo na uhai? Unaona kama ni vitu visivyo na uhai? Mimi nasema vina uhai na vinaweza kubadilisha upepo wote wa maisha yako. Unakaaje kwenye ibada? Unapokeaje? Hiyo sasa, hiyo ndio inayoamua. Ndio maana unaweza ukaja ibadani hata miaka 10, hata miaka 20, hata miaka 30 na usiwe na matokeo. Ishu una mkao gani wakati Mungu anaongea na wewe? Unakaaje? Unapokeaje? Mimi nataka mwaka huu mkao wako wa ibada uwe wa tofauti. Nataka ukikaa ibadani ukae mkao ambao utavaa uhusika wakati Mungu ananena, wakati neno linaachiliwa, uwe na uwezo wa kulichukua, uwe na uwezo wa kuliamini, uwe na uwezo wa kuliachia ndani ya kuling'ang'ania na likaleta matokeo. Unakaaje? Mwangalie huyu mama. Anasema nimeelewa. Of course na issue yenyewe ilikuwa nzito. Yaani hivi anavyosema ninaamini, manake anaamini mtoto, maana ameambiwa atajazwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu zitamfunika, halafu atazaa nje ya kanuni za kibinadamu. Lakini anasema hii issue na iamini. Ni kweli katika utaratibu wa kibinadamu haitokei hivi, lakini naiamini. Acha mtoto aje, acha mtoto akae ndani ya tumbo hili, ninaamini. Haleluya. Unaona nini? Unaona uhusika wa kinywa. Kwa hiyo kumbe wakati Mungu anaongea na wewe, lazima na wewe kinywa chako kijibu. Binti yangu unasikia? Lazima kinywa chako kifanye nini? Kivae uhusika. Hapa unaona uhusika wa kinywa. Mama anafungua kinywa chake, anasema acha na ifanyike tu. Sasa hapa watu nawaambia kwenye ibada, hebu tamka, hebu fungua kinywa. Mnafikiri tunaongea tu? Tunakufundisha kuvaa uhusika. Tunakufundisha kuvaa uhusika wa maneno ya kinywa chako, ya kwamba Mungu, leo nimehudhuria ibada, umeongea na mimi, hii issue ninaiamini na kushangilia Bwana, hii issue napokea, hii issue umeshaimaliza, hili jambo umeshalimaliza, umelimaliza, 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 nimeelewa, umelimaliza, nimeelewa, nimeelewa leo fanya ibada, nimeelewa. Unapoongea hivi sasa hivi nimeelewa. Unavaa husika, haukai kama toi ibadani, haukai kama toi. Zile ibada unakaa kama sanamu, achana nazo. Haleluya. Ibada za kukaa kama sanamu, kama toi, yani kama gogo hivi limeganda tu, achana nazo. Ukija kwenye ibada uelewe unatakiwa kuvaa uhusika. Wakati Mungu anasema na wewe, na wewe lazima ufyatuke, mikono yako ifyatuke, sauti yako ifyatuke, kichwa chako kifyatuke, ulimi wako ufyatuke, na umwambie Bwana, hii kitu nimeielewa, hii kitu naichukua, hii kitu naidaka, hii kitu ni ya kwangu, hii kitu ayayayayaya. Mambo ya kukaa kama toi kwenye ibada, afadhali ukae nyumbani. Yaani afadhali ukae wapi? Nyumbani, usije. Yaani ukiona siku hiyo uko kama toi, kaa huko huko. Ukiona siku hiyo uko kama gogo, kaa huko huko, kwa sababu Haitakufaidia. Haitakusaidia. Leo ukija kwenye ibada unakuwa kama gogo limeganda tu hivi. Neno linahubiriwa umeganda. Tunaimba umeganda. Eti unajidai una mawazo. Eti unajidai una mawazo, unajaribu uzito na sasa ndio unatuonyesha unatiatia huruma. Na ndio unatuonyesha kwenye ibada. Hapa sio mahali pa kutia huruma, ni mahali pa kupokea neno la imani. Mahali pa kupokea neno la unabii. Unapokea unachomoka. Unapokea unachomoka. Unapokea unachomoka. Angalia hapa huyu mama. Chukua mkao huyu mwanamke, unaona? Kasikiliza, aliuliza tu hii issue itakuwaje? Kwa sababu najua mimi mume sijui mume. Akasema Roho Mtakatifu atakujilia. Mahesabu yake Roho Mtakatifu atakujilia, atakuja juu yako. Alafu mtoto atakaa ndani. Akasema ni hivyo. Basi na iwe kwangu. Sawa sawa na ulivyosema. Kwisha. Memaliza. Unakaaje kwenye ibada? Kwa sababu Mungu anapoongea, hapo ndio kwenye majibu yako. Watu hawaelewi. Hapo ndio kwenye majibu yako. Inawezekana una maswali mengi sana, lakini Mungu anawajibu watu maswali kwa neno. Anawajibu watu maswali yao kwa nini? Kwa neno. Inawezekana kichwa kimejaa maswali, lakini Mungu anawajibu watu wake maswali walionayo kupitia nini? Neno lake. Linahubiriwa neno, ukikamata hiyo imeshatoka. Ndani yako vaa husika, vaa husika, vaa husika kwenye ibada. Mtikise, mwambie wewe, acha kukaa kama gogo, acha kukaa kama gogo, usiwe kama toi. Naomba nisaidie, naomba nisaidie. Mkamate huyo, mkamate, kamata huyo, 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 kamata huyo. Usikae kama gogo kwenye ibada. Vaa uhusika. Ukija hapa uwe busy. Ukija hapa amini. Ukija hapa piga kelele sana. Ukija hapa shangilia sana wakati Mungu anaongea na wewe. Ukija hapa cheza sana. Ukija hapa ruka ruka sana. Ukija hapa piga mluzi sana, piga makofi sana, tikisa kichwa sana wakati Mungu anaongea na wewe. Haleluya. Ndio maana tunakupa muda wakati tunahitimisha ibada. Tunasema kila mtu aseme neno. Tunasema kila mtu, unafikiri mwingine unakuta hata sijui kama naelewa hata anachosema muda huo. Wewe sasa ngoja tu niongee haraka haraka niwahi nyumbani. Angalia, angalia utendewe vipi na Bwana inategemea namna unavyovaa uhusika wako wakati Mungu anaongea. Haleluya. Na iwe nini? Na iwe kwangu sawa sawa na hilo neno. Ndio maana naona mwingine alikuwa anamtarajia Mungu ampe uzao, sasa anapiga piga tumbo wakati neno linahubiriwa, anasema unakaa safari hii, mtoto unazaliwa, mtoto unazaliwa. Mwingine kichwa kilikuwa kinamuma, macho hayaoni. Wakati Mungu anaongea anasema hili neno, hili neno wewe macho, hili neno wewe macho, hautakufa wewe macho, hautakufa wewe macho, hautakufa wewe kifua. Sikia Mungu ananena, sikia neno la unabii linanenwa. Anafanya action huyo mtu, anaonyesha maeneo ambayo ana mahitaji nayo. Mwingine ni kichwa anapiga piga hapa, utasikia neno linahubiriwa, mtu anapiga piga kichwa, mwingine anapiga piga mguu, mwingine hakai analuka luka. Anafanya nini? Anavaa uhusika ya kwamba hicho kitu Mungu nakichukua. Sio mimi mkao wa kuwa kama toi kwenye ibada siutaki kabisa. Let us be serious. Amen. Huwa serious. Kwa sababu ni ndani ya hilo neno ndiko ambako Mungu anataka kukujibu hilo jambo lako. Sikiliza, ni ndani ya hiyo neno, hilo neno, hilo neno, hilo neno. Ukikamata hilo umemaliza kesi. Ukielewa hilo umemaliza kesi. Ukichukua hilo umemaliza kesi. Ukikamata umemaliza kesi. Na iwe kwangu. Paulo anasema wanaume changamkeni, kwa sababu ninaamini itatokea kama alivyonisikizisha. Kama nilivyosikia hii kitu inaenda kutokea, hakuna mtu atakufa humu ndani. Naiona hiyo, unaiona hiyo. Sikiliza, namaliza ibada nasema mwaka huu badilisha staili kwenye kila ibada. Jiandae toka unatoka nyumbani. Kataa roho ya kuwa kama toi. Kataa roho ya kuwa kama katuni.
Kataa roho ya kuwa kama gogo. Ukija hapa roho yako inachemka namna hii, mikono inachemka, kichwa kinachemka, sauti inachemka, sauti inachemka, moyo unachemka, mikono inachemka. Uko tayari kupokea, uko tayari kusikia, uko tayari kukamata Mungu anachokusikizisha, uko tayari kukielewa, uko tayari kukihamishia kwenye maisha yako. Ukija hapa chemka, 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 chemka. Acha kuzubaa, acha kuzubaa wakati Mungu anaongea na wewe. Toa macho, toa macho, toa macho, kaza macho, nyanyua mikono, cheza, shangilia wakati Mungu anaongea na wewe.